Katika vitu ambavyo tutakuletea kwenye Mwangaza wa Asubuhi, msikilizaji, siku ya leo, kipindi unachokipenda kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 4 kamili za asubuhi, watu wawili kama kawaida. Asubuhi yako bila shaka inakuwa ni njema. Ifike sehemu tunapofanya watu kila mtu atambue mchango wa mtu mwingine. Katika manispaa yetu ya Sumbawanga ni jambo kubwa sana ambayo imefanyika katika kata ya Ntendo katika manispaa ya Sumbawanga. Kijiji tu ilitoa michango kwa ajili ya ujenzi wa zahanati miaka 9 bila zahanati, na sasa toka mwaka 2013 zahanati hiyo imekamilika na sasa hivi watu wanatumia. Hayo ni machache tu ambayo tutakuletea msikilizaji asubuhi ya leo. Mimi ni Juliana Timoteo msikilizaji, lakini nipo na mwenzangu Peter Malema ambaye tutaenda naye sambamba kabisa kukuletea habari, burudani katika kipindi cha Mwangaza siku ya leo. Tuanzie hapa hapa nyumbani. Halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga imefanikiwa kukamilisha ujenzi wa zahanati ya kijiji cha Fingelezia iliyopo kata ya Kanondo iliyoanzishwa kujengwa mwaka 2013 kwa nguvu za wananchi. Lakini tumezungumza na baadhi ya wananchi na wao walikuwa wanazungumzia adha waliokutana nayo muda mrefu, lakini wanavyoishukuru serikali, wanavyoshukuru mkuu wa mkoa, wanavyomshukuru rais kwa kuwapa pesa kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa zahanati hiyo. Na hapa tuwasikilize, lakini msikilizaji usisite kushiriki pamoja na sisi kupitia nambari yetu ya simu ya mkononi ambayo ni 0764 30 95 03. Tuwasikilize wananchi.
Mimi kwa majina naitwa Jenifrida Charles Masanja. Tunashukuru sana serikali ya awamu ya tano. Sisi wanawake tunasema asante kwa sababu tumepata matibabu hapa hapa Fiengelesha. Tunashukuru sana. Mungu wa amani awabariki.
Majina naitwa Veronica Charles Zulu. Kwa kweli kiujumla inatusaidia kwa sababu tumehangaika sana wazazi.
Alafu wakati akizungumza wakati wa ukaguzi wa kuona mradi huo ulioanza kati ya kutoa huduma za afya, mkuu wa mkoa wa Rukwa ambaye ni Joseph Joseph Mkirikiti amewapongeza wananchi kwa kujitoa kuanzisha jengo la zahanati hiyo, na ametoa maagizo kwa mkurugenzi. Licha ya kwamba alimpongeza pia mkurugenzi, lakini ametoa maagizo kwamba mamlaka zinazohusika hasa maji wapeleke maji mara moja.
Na kipekee nilifika tena hapa siku za nyuma nikaona jitihada za kumalizia. Kwa hiyo Mstahiki Meya, mimi nikupongeze wewe na waheshimiwa madiwani na timu yote ya halmashauri pamoja na mkurugenzi kwa hatua hii tuliyofikia. Najua bado hatujakamilisha, lakini walau kwa taarifa mlionipa asubuhi hii nina matumaini sasa kwamba tutaendelea kukamilisha na kufanya maboresho ambayo sasa huduma zitakuwa zinatoka hapa. Wito wangu kwa wananchi ni kupanda miti kwenye eneo hili na maeneo mengine. Najua eneo lenu ni miongoni mwa maeneo ambayo kwa kiwango kikubwa miti imekatwa sana kwa ajili ya shughuli za kilimo na kadhalika, lakini walau kwa kuanza eneo hili tulipande miti. Kwa ofisi ya mkurugenzi walau sasa tukamilishe kabisa maeneo yaliyobaki. Nimefurahi, nimeona maendeleo ya choo na mashimo kule inavyokwenda, lakini tuhakikishe pia tunamaliza maeneo mengine. Najua tutakuwa na changamoto ya nyumba za watumishi. Hilo nalo lazima tuliangalie mapema. Mtendaji wa kijiji ni lazima tuhakikishe sasa tunaandaa benki tofali kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za watumishi. Najua watumishi saizi wanaweza kuwa mnatoka mjini, sio? Mko hapa hapa? Oh, afadhali. Piga makofi kwa watumishi wote hapa. Tofali ambayo itatusaidia kuendelea kujenga miundombinu hii. Lakini kuna changamoto ya kuleta maji hapa RUWASA. Hakikisheni mnaleta maji. Nani yuko wapi yule? Nani manager? Mimi niambie bwana lini mtakupa watenda watumishi wengine na hasa walinzi. Hasa walinzi. Mtamchukua mlinzi mumweke hapa, lakini mtaanza sasa kumyumbisha kwenye mapato yake. Muanze kujipanga. Mheshimiwa Diwani, wewe ndio mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata. Mjipange, wale watumishi ambao mtawaajiri ngazi ya kata, Muingie nao mikataba na muwalipe. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, najua hivi ni vilio vya watumishi wale. Hawa wengine ambao wanalipwa na halmashauri fine, lakini wale mtakaoingia nao mikataba, kwa mfano walinzi, watu wa usafi, walipeni. Kaeni mjipange. Ndugu wananchi, tunapoleta huduma hizi zinakusudia ziendeshwe pia kwa michango yenu. Kwa hiyo msiache pia kuchangia mambo ambayo yatahitajika hapa. Kweli si kweli? Tusirudi tena jipanga wenyewe kupata huduma, basi vile vimichango vyenu vidogo muhakikishe pia mnavitumia. Mwisho niwatakie,
Lakini sambamba na mkuu wa mkoa pia kwa upande wake meya wa Sumbawanga ambaye anaitwa Justin Malisawa amempongeza na ameipongeza sana serikali kwa kuwaona wananchi wa kata ya Ntendo kukamilisha ujenzi wa zahanati hiyo.
Kwa majina anaitwa Malisawa, ni Meya Sumbawanga. Kwanza nianze kuwashukuru nyie waandishi wa habari kwa jinsi ambavyo tumekuwa tukishirikiana nanyi. Lakini jambo la pili, miradi ya ukamilishaji wa zahanati, tuna zahanati mbili kwa mwaka wa fedha 2021 21 22 ambayo ni zahanati ya Fyengeleja na zahanati ya Kankwale. Tulianza nguvu za wananchi na hatimaye kwa sasa tumepokea milioni 50 kila zahanati kwa ajili ya ukamilishaji. Lakini sisi kama halmashauri tumeongeza kiasi cha shilingi milioni 25 awamu ya kwanza, lakini awamu ya pili kwa zahanati ya Fyengeleja tumeleta milioni 15, zahanati ya Kankwale milioni 20. Tuko katika hatua za mwisho. Tumekubaliana kwamba walau ifikapo mwishoni mwa mwezi huu wa kwanza kazi zote ziwe zimekamilika. Lakini pamoja na zahanati kukamilika, sisi tumeenda mbele zaidi. Tumeanza kutoa huduma ambapo tayari mmeona kama mlivyoona mahitaji ya maeneo haya ya Kankwale na Fyengeleja, wananchi wanatembea umbali wa kilomita zaidi ya kilomita 13. Kwa hiyo tuliona tuanze na huduma zile za msingi, na kama mlivyoona huduma zinaendelea kutolewa.
Tumepata nafasi pia ya kuzungumza na diwani wa kata hiyo ya Ntendo ambaye amepongeza wananchi kwa umoja, ushirikiano, upendo wao wa kujitoa ili kufanikisha zoezi la ujenzi pamoja na serikali kwa kumalizia ujenzi huo.
Jina langu naitwa Agustino Zenoni Ngowani, diwani kata ya Ntendo. Kata ya Ntendo inapatikana manispaa ya Sumbawanga. Ni kati ya kata ambazo zimebahatika kupokea miradi ya maendeleo. Katika kata ya Ntendo tuna miradi mingi ambayo tulikuwa tunatekeleza. Fyengeleja tumekuwa tumetekeleza mradi wa zahanati ambao ulianza kwa nguvu za wananchi na leo tunaenda kuzindua. Lakini Ntendo kuna mradi pale sekondari, kuna mradi wa ujenzi wa vyumba vya madarasa pamoja na maabara. Tumepokea pesa nyingi, tumepokea shilingi milioni 60 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vitatu. Tumepokea milioni 30 kwa ajili ya ukarabati.
mara nyingine maisha yanakuwa kidogo yanatugonga kwa sababu ya hali zetu za kiuchumi, lakini hakuna kukata nini tamaa. Tuendelee kushikamana, tuendelee kudumisha amani katika maeneo yetu, tuendelee kuwalea watoto. Narudia rudia hii ya watoto kwa sababu tuna tatizo kubwa sana la watoto wanaozurura mitaani. Watoto hawa wanaozurura mitaani wakiwa wakubwa watakuwa ni wazururaji wakubwa wa mitaani, so watatafuta kazi nyingine ya kufanya ambayo italeta kilio kwetu, sio? Kwa hivyo tuwalee watoto hawa katika malezi mazuri, tuhakikishe wanakwenda shule, tuhakikishe wanaenda nini? Shule. Lakini la mwisho niwaombe sana, tuendelee kuchukua tahadhari dhidi ya gonjwa la korona ambalo bado lipo katika nchi yetu, lakini zaidi sana sio korona tu, hata magonjwa mengine. Tuendelee kufanya usafi katika maeneo yetu, kunywa maji yaliyo safi na kadhalika na kadhalika. Tujiandae mwakani ambapo zimebaki siku chache, tutakuwa na sensa ya watu na nini na makazi mwezi wa 8. Kwa hiyo tujiandae, tushiriki katika sensa ambayo itatusaidia kujua idadi ya watu, mahitaji yao na changamoto zao. Tusipojitokeza katika sensa, Baadaye tutajilaumu. Mahali pa kupeleka kituo cha afya tutapeleka zahanati, mahali pa kupeleka hospitali tutapeleka kituo cha afya. Kumbe tusiposhiriki katika sensa tutakuwa tumejinyima sana nafasi yetu ya maendeleo. Mkoa wetu unahitaji sana tutambue idadi yetu na tugawanye rasilimali kulingana na idadi ya watu. Kwa hiyo niwaombe sana, wakati tunaposherehekea Krismasi, wakati tunapokaribia mwisho wa mwaka, basi tukumbuke na hayo mambo makuu ambayo kama taifa tutayaingia, ambayo yana manufaa kwetu. Niwatakie sikukuu njema, Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Na mimi pia nachukua nafasi hii kuwatakia heri ya sikukuu ya Krismasi. Basi tuifanye siku ya leo iwe siku ya amani katika familia na katika jumuiya zetu. Pia pengine mimi nasema nijitambulishe, lakini nijikumbushie. Jana nilijikumbushia, waliokuwepo jana wameshanifahamu. Sasa najikumbushia kwa jina, mimi naitwa Padre Matias Maufi. Yeah. Ni padri wa jimbo la Sumbawanga. Ila nakumbuka mara ya mwisho kusali hapa ilikuwa mwaka 2006 nikiwa namaliza kazi.